Leo nakupa faida moja ambayo hutoisahau maishani mwako au hutonisahau maishani mwako, na hususani kwa wale ambao wanaosumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume. Na tatizo hili sasa limekuwa janga, hususani likichangia na vyakula unavyokula, nyeto, kulogwa na vitu kama hivyo. Ndio maana hata watu wengi hushindwa sasa hivi hata kuoa wanawake watatu, wawili, hata kama uwezo wanao, kwa sababu ya uhafifu wa nguvu za kiume. Sasa leo nafundisha dawa moja ambayo itakufanya wewe ikarudisha heshima ya ndoa au kurudisha nguvu kama kipindi cha kwanza au kipindi cha awali cha balehe. Cha kufanya unatakiwa utafute karanga mbichi. Karanga mbichi kila mtu anakuwa anaifahamu, ina umaarufu, na mtu akitafuna utasikia karanga mbichi, natafuna hiyo, kuna mwanamke, vitu kama hivyo. Unatakiwa utafute karanga mbichi yenye ujazo ufanye kama wa kiganja cha mkono, kiganja cha mkono, lakini kwa wale wenye uwezo hata kama ukipata robo sio mbaya, lakini hata kama kiganja cha mkono. Cha kufanya unatakiwa utafute na ndizi ambazo zilizoiva. Unatafuta na ndizi zilizoiva baadhi, lakini kwa waliokuwa shambani huku wao wenyewe wakulima, basi inawezekana wakawa nazo zaidi. Cha kufanya unatakiwa uchote zile karanga kidogo. Ukishachota na unaimenya ile ndizi, unakuwa unachora karanga, unatafuna, unakuwa muda huo huo vile vile unamenya na ndizi, unakuwa unatafuna. Kwa hiyo maana yake karanga na ndizi unakuwa unatafuna kwa pamoja, ila sio kama karanga zote ambazo zenye uwezo wa kujaza kiganja cha mkono, sio kama zote labda utafune kwa hii mara moja. Maana yake ukishatafuna kama hivyo, basi unakuwa utafuni. Unaweza ukatafuna jioni, unakuwa unafanya hivyo, utafuna jioni, ukishatafuna jioni unaacha, unatafuna kesho yake asubuhi na jioni, na kesho kutwa asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 3 tu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, hii ishawasaidia watu wengi sana hii watu wengi sana. Labda ukuona dunia hii inagoma, basi jua tatizo lako labda sio la kawaida, ni matatizo ambayo ya kulogwa, matatizo ambayo ya kishirikina yanayosababishwa na nguvu za giza. Lakini kwa matatizo haya mnayofahamu ambayo yanaonekana kwa macho mawili ya kawaida, ya nyeto, vyakula, basi tumia hivyo na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri na utanikumbuka. Asante sana kwa wale mlionifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii.